Hi guys, mko aje? Karibuni kwa updates ya Neema. Hii ni yenye ita air on Monday on 12th August 2024 from 7:30, 7:30, 7:40 around there to 8, 8:10 hapo. So, episode inaanza mahali Sharon anaonekana akienda kuchunguza chunguza ile nyumba yenye Neema alikuwa anaishi. Anapatana na mama kwa barabara, anamwambia anatafuta nyumba huko, lakini before adecide kaa atahamia huko, ingekuwa ni poa aulize jirani. Huyo madhe akamwambia it would have been better if uko na familia na watoi, but if uko single sioni ikimake. Sharon akamuuliza kwa nini. Huyo madhe akamwambia huyo landlord anakuanga mbaya sana, ni mlevi, hata tusichana tu single hatufanyangi nini, hatukaangi. Sharon anaona we nikaa ni ukweli. Akaanza kuongelea ati story ya Neema. Huyo mama akamwambia ati aliharasiwa, lakini huyo msichana bado alikuwa na familia na bado aliharasiwa. Sharon akateleza ulimi akamwambia ni agent aliniambia. Cause huyo mama alishangaa Sharon amejuaje kuhusu Neema. Na Sharon akajiondokea. Next scene tunapatana na Mark, wako na Neema, wako kwa gari. Si wanatoka kwa ile meeting. Neema anashukuru Mark sana, anamwambia hakuna mtu ashawahi nisaidia kwa hii maisha vile umenisaidia. Yes, Eddie alikuwa ananisaidia through kuprovide, lakini sio vitu zingine. Yeye tu alikuwa anatoa pesa. Like, it's like an I mean, Eddie, money is all that mattered to him. You know, like in life it's not all about money, I mean. Hey, Karen tunaona mahali analetwa akiwa kwa mawazo sana. The next minute Eddie anatokezea. Anamuuliza hi babe, sijui ni wanaongea ongea Eddie, and then akamwambia anataka ashabook appointment kwa gynecologist, anataka wa walk down the journey na yeye na Karen until delivery time yake. Karen akaonekana ameshtuka, akapinga pinga, akamwambia babe, mi niko sawa, I'm really okay. Eddie anamwambia hapana, don't want my baby to have issues anga nini. Akamwambia I just want you to have a gynecologist to walk down with you. Akamwambia kuna call ya meeting ana expect, cha kwanza achukue and then wakuje waendelee. Hey, Karen hiyo time akaona we kumewaka. Aongee na Sharon, ndio akishaongea na Sharon, aongee na Naomi, sorry guys, sorry ni guys. Ndio wapange vile watafanya. So akacall Naomi. Kupigia Naomi, Naomi akamwambia afanye awezalo acancel hiyo appointment ya daktari. Then Karen akamwambia ni sawa, acha nijue vile nitafanya nini, nitamdanganya danganya. He, finally ni kama inaingiana cause Eddie kuna vile anatakikana kwa hiyo business meeting sana, so inabidi nini, inabidi aache kupeleka Karen, then wajue vile watafanya. Karen wanapatana tena na Eddie. Karen anahakikishia Eddie atakuwa tu sawa, so asikuwe na worry yoyote. Yeye ataenda clinic afanyiwe scan, hizo heartbeat za mtu zenye alikuwa anataka kusikiza atakuja amletee scan, cause Naomi amemwambia atafute a fake scan. He, na hiyo inaingiana hivyo. So Eddie anamwambia if utakuwa sawa it's okay, na wanaachana. Cause Eddie inaonekana hataki kupostpone hiyo meeting yenye ako nayo na hao marketers, sijui wa hoteli or something. After amesikia Karen atanini atajipeleka na akakuwa convinced, anaona basi ni sawa. So Karen anabaki tu hapo, Eddie yeye anaenda job. At least Karen anaonekana we, phew, at least hiyo imeisha hivyo. Si mlikuwa mmesikia Isabel ameenda kudakulia Neema, kudakulia Sharon about wale ma neighbors kwenda kwa Neema. So apparently they went. So wako hapo wameenda kuomba msamaha, wanamshow kuanzia leo we ni mmoja wetu, usiwahi kuwa na issue na ni pole sana kwa vile ilifanyika. Mmoja wao wa mama huyu mwenye ako na green akasema ati kijana wake aliomba msamaha sana. Neema akamwambia usikuwe na issue, usikuwe na shaka yoyote, mi already niko sawa.
Huyu wa miwani na yeye akasema ati yeye alisha apologize, bwanake ameshatoka na already wako very sorry. Kidogo kidogo acha Sharon nini, wakasikia knock. Kate, of course, she's the woman of the house, I mean in quotes. So akaenda kufungua, we ni Sharon. Sharon akaingia, hey, kumbe wamama wote wa udaku wako huku. Wangu wote wako huku. We Isabel anamuuliza, mbona umekuja na haukuwa ukuje? Sharon akasema, kuanzia leo Neema atatreatiwa kama sistangu. Sawa, ni mimi nasema, lazima hii mtaa kukuwe na amani. Sharon anasema, mlifanya vibaya sana kufanya Neema akatoka huku juu kwenye alienda alikuwa anatesekea huko. Hey, ana kukakaa akaanza kuchota juice akikunywa. We, hata hajaalikwa, yeye anachota tu. Anasema ati place alihamia, landlord alikuwa anamharass. Kwanza kama sio Mark, sijui Neema angefanya nini. He, wamama wakaanza kushangaa. Huh? Mark? Mark aje? Ili happen aje eti ni Mark alisaidia? He? Kukakaa hao wamama wakaona hawawezani. We, mama mmoja, wamama wakaanza kutoka mmoja mmoja. Mmoja wao akasema ati anaenda chama. Kukakaa mwingine anaanza, kukakaa mwingine naye akasema sijui anataka kuna vitu alikuwa anaendea. Mwingine na yeye akasema sijui alikuwa ako na nini hosi ndio anaendea, sijui document or something. Kitu kaa hiyo, yaani wanapeana tu ma excuses. So wote wakatoka. Yaani Sharon aliharibu kila kitu. Sharon akiwa tu hapo akaanza kuuliza, he? Akaanza kuuliza nini ina happen? Nini ime happen? Mi sikuwa na ubaya wowote. Nini ime happen? Isabel after Neema amesema, after nani Sharon ameanza kuuliza nini ime happen, nini mbaya, nini mbaya, sijui nini. Pia yeye akakaa akajikata. Isabel akaekelea Neema mkono. Akamwambia pole sana msichana wangu, pole sana. Kate si pia yeye amekaa hapo. Anamsugua sugua mkono, mgongo I mean na mkono. Neema amekasirika. Akamwambia niache Isabel, niache Isabel we. Na akatoroka na akawaondokea na akaenda. I think alienda kwa room or something, I'm not so sure. But tunaonyeshwa kwa scene akienda. Because sasa unaona amekasirika. Lakini Sharon aliondoka after amebafua juice yake yote. Kate after Neema ameondoka alienda kitchen. Kate anakuja kitchen, anapata Neema akiosha vyombo. Kate anauliza Neema, unasikia ni kama uko na kauchovu hivi hivi? Neema akamwambia, ai hapana, mimi saa hii hii journey yangu imekuwa too smooth. Time yenye nilikuwa na issue ya hiyo uchovu uchovu ilikuwa wakati wa Jojo, lakini time ya Ian na hii sijakuwa na issue yoyote. He, Neema na si Neema, Kate anamwambia pole kwa mambo yenye yalikufanyikia kwa ile nyumba ingine. Neema anamwambia please please Kate, I would appreciate if hatutaongelelea hiyo mambo yani. Kate anauliza then akiwa tu hapo anamwambia hapana, lazima tuiongee juu Sharon lazima atafutiwe solution yake. Anakuanga na shida gani? Kwani hawezi funga hiyo mdomo yake? Then anauliza na alijuaje hiyo story? Wao wenyewe hawajui vile Sharon amekuwa akifuatilia Neema. Neema yeye tu alikuwa amenyamaza, haongei kabisa kabisa. Like she doesn't want issues na hizo story. So yeye ananyamaza tu, Kate akiwa tu hapo anajaribu kuongea ongea. Neema akamwambia tunaweza change topic tafadhali. So Kate ndio sasa wakaanza kuongelelea maneno za pregnancy. Hey, Kate anamwambia pole sana, sijui nini. Ah, hiyo inaishia hapo. We. The other scene tunapata Karen. Naye ashapelekwa nini? Ashaenda hosi. Si of course lazima angeenda ndio apate nini za kudanganya Eddie nazo. Hiyo scan.
Of course he is a man, so maybe hatashinda akishindania ati kuangalia maneno za mtoto nini nini nini. Yeye akiona tu kitu inakaa scan, maybe ataona ni ukweli. He. So akaenda na akaanza kufanyiwa scan. Akiwa hapo daktari anaonekana akiwa so keen. Anafanya fanya vile wanafanya fanyanga kru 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 kru. Ai, anaonekana akiwa so keen. And then akalabel mahali ati place iko na black. Karen akamuuliza, "Doc, hiyo part iko hapo inaonyeshana kwani niko na mimba, kwani I'm pregnant?" He, huyo daktari akamwambia hapana, hiyo part inaonyeshana uko na myoma. Ti myoma na shida ni iko kwa uterus, so hauwezi pata mtoto. Hiyo ni kama tumor. We, Karen kusikia hivyo anashindwa gosh. Anakaa mtu amechizi, mse amepagawa, yani ako tu guy. Ni kushangaa, I mean, so what next? But I mean, that's what she should get after all they've done to Neema, especially huyo Naomi akikitawaramba ni sawa. So but doc anamshow usijali, inaweza kuwa treated within one year na but within that one year huwezi pata mtoi, na ukitaka unaweza pata treatment ya kukunywa pills au ufanyiwe surgery. Isabel anataka kujua Sharon alijulia vitu za Neema kuhusu nini? Kuhusu Neema I mean. Anataka kujua Sharon alijulia wapi hiyo maneno yote about Neema. Sharon akasema ni rafiki yake alimshow. Isabel anamuuliza rafiki mgani? Sharon akasema ni mwingine tunakuanga na yeye wa chama wenye nilikwambianga uingie ukakataa. He? Isabel anamwambia wewe achana na Neema kabisa. Wachana na Neema kabisa. Neema mwache tu, ni msichana wangu mzuri sijui nini. Akaambiwa concentrate kwa kutengeneza familia yako, wachana na baba Val, achana na Neema. Isabel akamwambia usiku nilikuwa nafikiria maneno ya hiyo divorce yako. Unaweza anza wapi Sharon? Sharon anasema haezi taka kudivorce sahi. Eti ako na mtoto wa kike. So hajapata utajiri bado, like ni kama mali. Si of course demu hutolewa mali. Yani Sharon she's always thinking about money. Jojo naye amedropiwa na ile gari na Voke. Kukaa kasi akashuka. Naomi, Jojo tunaona akiwa kwa simu, kumbe ni kucall anacalliwa. Naomi akacall Jojo, anamuuliza hi, sijui nini uko aje? Inaonekana wako in a very serious conversation. Hey, so Jojo anauliza mbona uliambia mum hizo vitu ulimwambia? Naomi anamshow, so she already told you about it. What? Naomi akasema I was trying kumconvince unapaswa kukuja kuishi na sisi. Then unapaswa kukuja kuishi na sisi, like ukuwe na life poa, bla bla bla. Jojo akamshow ungeniuliza kwanza, it doesn't matter what it was. We, na anakata simu. Naomi akashangaa sasa haka ni nani kananikatia simu? Anyway, hiyo ikaisha. Mlango inanokiwa. Apparently ni kwa Sharon. Duncan ndio masaa ya kutoka kwa ulevi. Hey, ni usiku kabisa. Akaingia. Hata haongeleshi Sharon. Anaingia, anaweka koti kwa kiti. Anauliza Sharon, supper ni nini imepikwa? Akaambiwa ugali na sukuma. Val akiwa tu hapo akipita, sijui alikuwa anaelekea kitchen, akamuita Val, Val, kuja mama. Akamuita, akampea pesa. Akamshow anunue chips mbili na kuku. Na pesa ingine hapo amempee, akamwambia hii ni yako. Na akamwambia bado hiyo change yenye itabaki kwa chips na kuku achukue anunue kitu anataka. He, Val kanafurahia, kanashika babake wanahagiana. Duncan anamwambia haya sawa enda. He, si ikaisha hivyo.
Jojo, nani Val akienda kutoka, mamake anamwambia Val, anamuongelesha vizuri eti Val, akikuja nikujie na mkate. Val amejifanya hata hamsikizi, akampitanisha tu akaenda. Sharon akasema enda, enda, sijui nini, unadhani mkate, unadhani chakula ndio nini? He, Babu J, Neema na Jojo inaonekana wako kwa ka meeting fulani. Si of course tunaelewa kulikuwa na hiyo story ya Jojo na wao hawakuwa wanajua hiyo ya shule. So ndio wana try kusolve. Babu J anaambia Jojo hakuna muongo mdogo na muongo mkubwa. Jojo anamshow we haujui kitu. Kuna difference ya kutosema ukweli na kudanganya. Neema akamwambia Jojo, wewe wacha kuongelesha babu yako hivyo. Neema akamshow nakuja shule na wewe nione walimu wako wote. Jojo anamshow please usikuje mom. I'm hiding nothing else but usikuje. Neema akamwambia kama hufichi basi mbona hutaki nikuje? Ati ukikuja utaambia watu mahali tunaishi na wataniona mimi ni wa low level, hence watani nini? Watani outcast na mimi kusema ukweli sitaweza hiyo maisha, nitadrop tu shule. Neema anamshow tulienda tukaongea na yule mama ule msichana. Hey, Jojo anaonekana amefurahi. And then what happened? So imeisha hivyo. Akaambiwa Mark alimconvince vile tu aliconvince principal wako. Hey, so Jojo akajua kwa hivyo hata maneno ya ile story ya principal mamake alijua. Neema anauliza nini shida na wewe? Jojo akasema ata change. Neema akamshow unajua nini? Mama Sheila anakuja kwa farm ya Mark kesho na anakuja na Sheila ili msolve issues zenu. Jojo anasema yeye haezi. No, that can't work. But Mark amemconvince akakubali. Hao wengine Babu J na nani na Mark na Ian washatoka cause walikuwa wanakuja kuambiwa dinner imeiva, so wakaenda. Babu J akasema ati food itapoa. Wakienda kutoka, Ian kakasema, "Mom, mom, unasikia vile Uncle Mark ananiita my boy sijui nini." Mark hupenda Ian tu bure. So wao wakatoka wakaenda. Kabaki ni Neema na Jojo hapo kwa room. Jojo si ana scroll simu tu. Neema akamnyang'anya na hicho kisimu kyake, akadelete ati apps zote. Jojo ako tu hapo anasema, sasa unafanya nini mom, what are you doing? What? Akanini akachukua simu and then akamrudishia, akaitupa hapo chini. Akamwambia, Jojo usiposoma, nitachukua hii simu na nikupeleke kwa hii neighboring day school. Wacha hivyo vile unasema watu wanakusema. Sijui hiyo time watasema nini. He, sijui hiyo time watasema nini. So jichunge, jichunge chenye unataka na maisha yako. Either usome ama ujue, mi nitakutoa huko nikupeleke day school. Hawa watu sasa wenye unahofia vile watasema, sijui hii time watasemaje. Unatakaje Jojo, utasoma? Ah, Jojo haezi sikia. Jojo tu ako kwa simu. Na hivyo ndivyo episode inaisha. Neema yeye anaenda kukula nini? Kukula food. Jojo anabaki hapo kwa room. Naambiwa we endelea kujali watu vile watakuongea, lakini ukiendelea na hii mchezo na kunyang'anya simu. Episode inaishia hapo. Sasa tungojea Tuesday tuone vile kutaenda. Asante kwa kusikiza na wenye hawa subscribe sawa tu. Alafu mview, mshare, mlike, zote zote. If you know of a friend who loves Neema, waambie tu, tell a friend, tell a friend wakuwe wanasikiza channel yangu. Thank you.